Kukiwa na vidokezo kwamba mabadiliko makubwa yatafanywa serikalini wakati wowote, Naibu wa Rais William Ruto amejitokeza hadharani kutangaza msimamo wake ambapo ameapa kutotikisika au kutishika kwa vyovyote katika safari yake ya kuwania urais mwaka 2022. Ruto amesema hilo siku chache baada ya naibu mwenyekiti wa Jubilee David Murathe na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli kutangaza kuwa Raila tosha mwaka 2022. Jane Goiri ana maelezo zaidi.
Huku ngoma ya kisiasa ikiendelea kuchezwa kabla uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, kila mwamba ngoma anazidi kuvuta ngozi kwake. Katika mkutano na ujumbe wa wakazi wa Kajiado ulioongozwa na wanasiasa, naibu wa rais hii leo amewarushia vijembe baadhi ya walio na mizizi katika serikali wanaotishia kukatiza safari yake ya kuingia Ikulu.
Kama ningekuwa mtu muoga, hatungeunda hii serikali ya Jubilee. Kama Uhuru Kenyatta angekuwa mtu muoga, hatungeunda hii serikali ya Jubilee, kwa sababu tulikuwa tunatishiwa mambo mingi. Choices have consequences. Nyinyi hamfai kwa sababu mko na kesi ya kule na ni kesi ya uongo. Ni vile tu tunaambiwa hata saa hii tunatishiwa ati iko system, ati iko deep state, ati iko watu watatuibia kura. Hata mkipiga kura namna gani, kuna watu wameketi mahali fulani wataamua. Mimi nataka niwaambie hawa watu tunawangojea. Hiyo deep state tunangojea, na hiyo system tunangojea. Watakuja na system, sisi tutakuja na wananchi na Mungu.
Matamshi ya naibu wa rais yametolewa siku chache baada ya naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli kuwataka Wakenya kuwa tayari kumpokea kinara wa ODM Raila Odinga kama rais wa tano wa jamhuri mwaka 2022.
He's the right person now, given his mature age, to bring this country together if elected a president.
The same way they did not succeed then, I want to tell you, they will not succeed now.
Katika siku za hivi majuzi, naibu wa rais William Ruto na wakereketwa wake wameonekana kutengwa na serikali na shughuli zake nyingi amekuwa akiendesha katika makazi ya naibu wa rais mtaani Karen. Sasa ni bayana naibu wa rais ameapa kutotikiswa licha ya duru za kuaminika kudokeza kwamba huenda kukawa na mabadiliko makubwa serikalini hivi karibuni, ambapo kuna uwezekano wafuasi wake watatemwa nje na wale wa Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Gideon Moi kupewa nyadhifa. Jane Ngoiri, NTV.
Sawa sawa. Asanteni sana. Mungu.